Nyanyarukia, nyanya kibibi nyanyarukia.
Glue. Vueni viatu na mkae chini. Mume angalia magharibi na mke angalia mashariki, migongo kushikana. Umepoteza mali ya thamani nyumbani mwako, mkufu wa dhahabu.
Ndio mzee, bila shaka
Sasa watakaje?
yule alioniibia ndio kechura mzee.
Watakaje?
Nataka adhirike alioniibia, alafu anirudishie leo leo mkufu wangu, kwa sababu mkufu wangu ni wa thamani sana mzee.
Mama, unahusika vipi kwa mkufu kupotea?
Sijui.
Ah, mwangaliani. Mwangalia mkeo. Mwangalia mumeo.
Darling,
Mwangalia. Haya. Chukua hiyo nazi.
chukua nazo peleke.
Haya. Nimesema wewe uchukue nazi. Haya, inuka. Nimesema inuka. Tazama mmeo. Mwangalia nini usoni? Na mnipe kicheko cha stihizai. Sasa hii nazi ikivunjika tu, aliyekuibia mkufu wako anapatikana. Lakini kabla hujaivunja, wote unaowashuku kuhusika na huo mkufu wape masaa 2 wahurudishe kwa kuhifadhi heshima zao, la sivyo ivunje hiyo nazi, na aliyekuibia kwa siku 3 roho yake itakuwa hapa mzimuni na mzee Shanga.
Atakufa.
La, hatakufa, lakini kwa siku 3 atakuwa hajijui. Sawa? Haya, nendeni. Ukishapata mkufu wako mletee mzee Shanga mbuzi mweupe na kondo mweusi.
Sasa huyu ni Mwanahalima Saidi Kunyonya. Sasa huyu alikuwa haja achukue barua hii aende nayo.
Wewe mzee Majidi.
Yo!
Kwa wapi mzee? Habari ya leo?
Ah! Nashukuru. Haya vipi?
Wafanya nini hapo juu?
Hapa. Mimi hapa ndio CCTV. Naona maili 100 kutoka hapa nilipo.
Hebu teremka hapa chini.
Haya haya. Nataramuka. Hebu shikilia, nisaidie hapa.
Teremka bwana, lete lete lete.
Nisaidie niteremuke. Maya maya maya.
Teremka.
Kazi iko hapa. Ewa.
Shika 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 karatasi zako.
Ewa. Hai, habari za Dubai?
Dubai kwema kabisa mzee Majidi, hapa ndio kuna shida.
Matatizo.
Tena kuna shida kubwa sana hapa. Mimi naomba kuuliza swali moja.
Hai.
Hivi unajua ni kwa nini ng'ombe hutembea huku akijisaidia? Kwa sababu hataki kupoteza wakati. Na nimekuja hapa sitaki kupoteza wakati.
Ni sawa. Sasa mbona umeshika nazi?
Hii ni nazi nimetoka kwa mganga wa kienyeji. Mimi na mke wangu. Mke wangu amekwenda nyumbani, mimi nimekuja kwako.
Mganga?
Nimeibiwa mkufu wangu mwenzake na hii pete. Na mganga akaniambia hii nazi hii Nikiipiga chini ikivunjika, mwizi wangu nampata leo leo. Iwe ni Birukia, Mzee Rajabu, iwe ni Mbotela au hata wewe Mzee Majidi.
Ah, wewe hapana, siwezi kuwa mimi.
Ushasikia?
Wewe sikiza, tuelewane hapa. Ah, hebu sikiza nikwambie Sefu. Wewe umefanya makosa. Wewe ungekuja hapa ukaja tukasikizana mimi na wewe.
Ndio maana nimekuja.
Hapana. Hii mambo ya nazi ni mambo ya jadi na jadini haya. Ni mambo ambayo walikuwa wakifanywa matambiko na mababu na mababu zetu huko. Ni kitu kibaya sana hii mambo ya kuvunja nazi. Ukivunja hapa mtaa wote utaathirika huu.
Mimi sitaki kujua. Ninachotaka ni mkufu wangu urudi.
Sasa si ungekuja basi tukazungumza, eh?
Ndio maana nakwambiaje?
Usinyoshe huku hiyo nazi.
So, njoo hapa, nimekuja ili unisaidie kuniitia watu.
Wewe hatuelewane tafadhali. Mimi nitaita watu lakini angalia.
La sivyo naivunja hapa kwenye kikao chako.
Maye. Usivunje hapa. Kwanza wewe umeshikaje?
Nitafutie watu, nimekwambia.
Sawa, lakini sikiza naona
Nimekwambia nitafutie watu mzee. Nitafutie watu.
Sawa, mimi nitawaita lakini hiyo angalia usiku mbaya ikaanguka hiyo. Maye. Ukiona zinduna ujue habari ipapo. Sasa naanzaje hapa?
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
We Mzee Baraka, leo ndio mtajua hichi kibe kiko sampuli gani. Mzee Baraka, yaani humu ndani hamna watu. We Mzee Baraka,
Wewe mzee Majidi. Sasa haya pia kuchungulia milango ya watu mzee wa mtaa.
sasa wewe wanishtua kwa sababu gani hapa?
Kwa sababu nakushangaa unachungulia nyumba za watu.
Wewe wachana haya. Wewe huu mguu wako waelekea wapi?
Hivi naenda kwa mzee Jumaa.
Kuna nini?
Hujui mzee wa mtaa, hujui wewe? Mzee Jumaa mtoto wake wa kike amtungwa mimba.
Mayo. Mimba?
Mimba eh.
Sasa wewe aliotundika mimba ametundika kivipi? Na mimi mzee wa mtaa nilikuwa mpaka nione mimba ikishika. Imekuwaje?
Hayo mimi siwezi kujibu, jibu unalo wewe mwenyewe. Ni kwamba mimi nimetoka kule naenda kusuluhisha yale mambo, pengine pana mbuzi naitiwa, siwezi kujua.
Wewe ni kesi yako hiyo. Hiyo kazi ni yangu mimi, wewe hiyo kazi haikufai.
Ah, pengine tabia zako mbaya zimefanya ukakosea kesi.
Mimi na tabia mbaya.
Tabia mbaya wewe.
Tabia gani?
Atakuwaje mke wangu Rukia usiku anaota na wewe? Anaota ati nakupenda Majidi. Wewe itakuwaje wewe katika maisha yangu wewe unaingia wewe?
Pambavu.
Pumbavu nini wewe?
Blood Desert Omaria Hunda.
Mwenyewe.
Wewe sikiza nikwambie bwana. Usifanye mambo ya mzaha hapa. Nenda huko unakokwenda. Lakini saa 7 wewe kwangu nyumbani.
Kwa nini nije kwako saa 7?
Njoo nyumbani saa 7 na mkutano. Hivi naambia watu.
Wafanya kesi mkutano kuhusu nini?
Nazi ataka kuvunjwa mzee Rajabu.
Wewe macho ya serikali, wewe mzee wa mtaa unaruhusu nazi kuvunjwa kwako wewe?
Mimi sikubali nazi ivunjwe tena kwangu nyumbani. Lakini Sefu ataka mali yake.
Kwani hakuna njia nyingine isipokuwa kuvunja nazi wewe?
Mimi hivi nilivyo naweza kuruhusu nazi ivunjwe tena kwangu nyumbani?
Mbona avunjwa kwako sio kuvunjwa kwako?
Sikiza bana, tusifanye maneno mengi. Zaidi ni saa 7. Nenda uende ukacheze mkibe kwale, usije ndio utajua.
Mimi nitakuja kwa sababu sitaruhusu mambo kama kufanyika. Vijana wetu wajui, wao wataka kuangamiza kijiji wewe.
Wania wewe, mimi nishakwambia.
Wewe yasivunjwe. Na msivunje kabla sijakuja nyinyi.
Nenda, watu wachelewa bwana. Nenda huko.
Waruhusu mambo gani wewe?
Watu hata sijui we Baraka. Maje hauna sijui kama.
Panda kwa hapa. Ng'ombe huna upanda mwenyewe takutoa roho. Mbavu.
Birukia.
Naam bwana.
Mambo gani sasa hayo ya kupanda panda miembe?
Toba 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 toba. Hai. Bwana. Napanda juu ya mwembe babu hapa.
Sawa, lakini usingemtafuta mtu hata nyumbani aje akupandie kuliko kupanda mwenyewe, utajivunja kiuno hapa bure.
Hakuna mtu hapa babu, Mbotela ntoka toka asubuhi. Mzee Rajabu naye simuoni. Sasa nitaka nipande juu ntunde maembe nitengeze achari.
Hata kama, lakini ungeshika kijana yote umlipe hata shilingi 10 ndio apande kwenye mwembe.
Nishazoea bana, maembe ni yangu haya, nishazoea. Na kuona toka safari, utoka za wapi?
Toka huku kwa mganga mwingine huku wa kienyeji.
Si ulikuwa Dubai wewe?
Mimi nilikuwa Dubai.
Habari ya Dubai?
Dubai salama kabisa, wala hakuna shida. Hapa Birukia ndio kuna matatizo, hapa ndio kuna matatizo.
Kuna shida gani?
Toka nije huu mji mimi basi ni kwenda mbio tu, ni kwenda mbio tu, ni kwenda mbio tu. Sasa nimeibiwa hivi ninavyokuambia.
Toba.
Mkufu wangu wa dhahabu. Shanipata Birukia.
Mkufu.
Aliotoa nani sasa?
Oho, mkufu wangu wa dhahabu umeibiwa takriban 150,000 na uchungu kweli kweli. Na nimekwenda kwa mganga wa kienyeji nikapewa hii nazi, nikaambiwa hii nazi nikiivunja hii, nikiivunja mwizi wangu nampata leo leo.
Lakini akili yako ni timamu babu.
Mimi nina akili timamu.
Unajua madhara ya nazi?
Mimi nimekwambia Birukia, sitaki kujua madhara ya nazi. Ninachohitaji ni mkufu wangu urudi. Mzee Majidi nishampa taarifa.
Babu, ungejua madhara ya nazi, ulizeni sisi wakongwe madhara ya nazi kuvundia mtu nazi. Utakuja ua watu hapa, mtakuja maliza mji mzima huu.
Potelea mbali. Ama wewe ndio umeniibia, mbona ung'ang'ana nisivunje nazi?
Nani akuibia?
Eh?
Mimi ni mwizi?
Inawezekana wakaniibia. Mbona sasa wasema nisivunje?
Usivunde, hii ina madhara yake babu. Ulizeni jamani, ulizeni watu wa kongwe kama sisi tunajua maana ya nazi kama hiyo kuivunda. Leo kaivunda hapa baba, hata si ajabu kaniua paka mimi.
Au mwanao Mbotela ndio ameiba?
Haizi iba.
Eh? Sasa sikiza nikwambie, mimi narudi zangu nyumbani. Na uzuri tumekutana, nishakupa ujumbe kwamba leo kwa funjwa nazi na nazi ndio hii.
Baba, usivunde hiyo nazi, nakuomba tafadhali Sefu. Kabisa nakwambia.
Nisikize Birukia, nishakwambia ngoja kwanza.
Nakwambia manake sasa.
Nimekwambia naivunja hii Birukia, maana mmezoea wizi, mmeniibia mkufu, mwisho mtakuja niiba na mimi mwenyewe. Hii naivunja, mwizi wangu nimpate.
Wacha. Usivunde babu, hata nikae chini kwanza na Rajabu, mzee Rajabu na mzee Majidi.
Hii nazi.
Tuzungumze hiyo nazi, usivunde babu, usivunde. Wajua maana nazi lakini.
Birukia nishakwambia mimi nitaivunja leo hii.
Usivunde babu. Tachukwaje nazi ya mtu, utakwenda chukua nazi uvunje mtaa mzima huu. Kuna wengine tuna pressure na pumu hapa. Utaivunja vipi hiyo nazi? Ukimwona Mbotela mwambie namtafuta pia.
Basi sikizeni wakati mwateta hapa kuna mambo yafanyika kwa mzee wa mtaa.
Mambo gani tena?
Hamna habari. Hamna habari kwamba mzee Sefu anakwenda kwa mzee Majidi kuvunja nazi.
Hiyo nazi na nini?
Kumbe nyinyi bado watoto wadogo hamjui mambo ya nazi eh. Andavunja nazi.
Kuvunja nazi ili
Sikizeni. Ya kuambiwa hayatoshi, ya kujionea ndio yenyewe.
yenyewe.
Tunaenda kwa mzee.
Sasa wewe mzee pia naye ni mbea. Unkuja hapa bado tueleze kiunago baga.
Mwenda hamwendi, mambo ya umbea sitaki.
Wewe acha umbea mwingi.
Mwenda mwende.
Hebu twende tukajione. Twenzetu.
Na usinitembea siku nyingine.
Wewe ndo mbea wewe mzee pia umo.
Wewe Mtanga wewe.
Wewe mbea umo.
Wewe kwanza wewe Dar es Salaam wewe.
Umo.
Wewe nitakuja kukupe.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
We bwana. We bwana. Masudi.
Ah, acha
Bwana nisikii.
Shikamoo nyanya.
Mara hapa. Yaani nakuita mara ngapi wewe? Unisikii na mimi nakuita Masudi, Masudi.
Nilikuwa nasikiza mziki hapa.
Uza masikio nunua mdomo wa pili. Mbona uko hapa?
Hii ni maskani yangu ya kila siku hiyo.
Umeona Mbotela?
Mbotela yupo huyo?
Mbotela wangu muona?
Sijamcheki.
Si rafiki yako mnakutana naye kila siku, hujamuona leo?
Sijamcheki leo, sijamcheki.
Haya, sikiza. Mimi natoka zangu huku nakutana na Sefu karibu na kwangu nyumbani. Anatoka kwa mganga, mkufu wake umeibwa.
Sasa mimi mkufu wake wanihusu nini sasa?
Mkufu wake umeibwa. Na akaenda kwa mganga akaambiwa, akapewa nazi. Akaambiwa ivunde, mwizi wenyewe atapatikana.
Yaani waniita mwizi mimi?
Sijakwambia ni mwizi, nimekwambia umwangalie Mbotela. Umwambie mamako akutafuta. Sawa? Na wewe ukimpata mje naye kwa mzee Majidi.
Sasa kuvunjwa nazi manake ni nini?
Waniuliza swali?
Nakuuliza maana mimi sijui manake.
Wahenga walisema akili ni nywele na zako zina matuta, zina matuta. Nikikwambia kwamba lazima mwende kule, hiyo nazi ikivunjwa ni mbaya.
Fanya.
Nakwambia mtafute na umwambie ukimpata yeye aje kwa mzee Majidi na wewe uje huko. Maana yake nazi yavunjwa leo.
Sasa mimi niache ishu zangu nimtafute Mbotela.
Nishakwambia bwana. Kama uliiba ni wewe sijui, aliyeiba ni yeye sijui, lakini mkutane kule, nazi yavunjwa leo.
Mimi nikimuona poa na nisipomuona pia poa bwana, hutanitatiza maisha.
Ambapo.
Jamani, nimewaita hapa kwa sababu nimepata kesi na asubuhi hapa.
Haya, haya.
Huyu bwana Sefu mnajua mara nyingi huwa hakai hapa kwetu. Anakete mji wa nanio paka upande ndege, mji wa Denyenye.
Denyenye Dubai.
Ah, ni Dubai kumradhi.
Mzee Majidi, Mzee Majidi.
Eh. Haya.
Siku nyingine kama hujui jambo uliza. Utachekwa hapa, asheba asheba.
Sasa nyinyi semeni leo ndio mtakiona hapa. Sasa huyu bwana ana hii nazi hapa. Na hii nazi asema ataka kuivunja hapa.
Mzee Majidi wewe, mzee Majidi.
Naam.
Wewe ni mzee wa mtaa hapa.
Ndio.
Ushasikia? Na haya mambo atakufanyia bwana ni hatari sana. Mbona unaruhusu hapa kwako wewe?
Sana bwana. Najua, lakini sasa nifanyeje mimi?
Huyu bwana Sefu amepoteza mkufu wake na mpaka mkufu patikane. Ndio maana mimi nimewaita nyote hapa.
Wewe Sefu, hawa mambo atakufanya ni hatari, na hawa ni vijana wadogo wajua mambo. Wewe wajua atakufanya mambo ya kijiji kizima, na kuna watu hapa hawako.
Kama JJ hayuko, pia kamanda hayuko.
Pia Kitambi hayuko.
Alafu pia mwanangu Mbotela sijamuona hapa.
Na Mbotela hayuko, ni kweli Mbotela hayuko hapa. Hata mimi na wasiwasi.
Mzee Rajabu, haya mambo hayakuhusu.
Usivunde kwanza, nataka nikwambie kitu kimoja. We ni mtu mzima na akili yako. Kuvunda nazi kuna maana yake. Na nilikuwa na wasiwasi na mwanangu Mbotela, uzuri ashakuja huyu hapa. We bwana, umeiba mkufu huyu?
Ah, mimi sijaiba mkufu huo bwana.
Kwa mara ya pili umeiba mkufu huyu.
Kwa mara ya pili mimi sijaiba mkufu huo bwana.
Basi na ivunjwe.
Una hakika?
Nina hakika kabisa.
We bwana, chuma unacho. Hajaiba mkufu wako. Sawa, ngoja. Ngoja.
Usifunje tafadhali.
Ama wewe ndio umeniibia mkufu wangu.
Usifunje, mimi sijakuibia mfuko wako jamani. Jeje hayuko, kamanda hayuko. Funja wiki ijayo, usifunje sasa.
Mimi sitaki kujua,
Ngoja ngoja babu,
Usifunje sasa.
naivunja hii.
Asheba asheba. We bwana, kwa sababu ashakuja huyu bwana na si mwizi, tafadhali hiyo nazi mmofae. Haya haya, kisha haya haya haya, ngoja, umeona? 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 Mpatikana. Mwizi hapatikani. Ndo baba, ndo. Ah, ngojeni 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 ngojeni. Mwizi tunaye hatuna? Tunaye. Mwizi tunaye hatuna? Haya haya, ondokeni, sikizeni, ondokeni hapa, ondokeni atakaibu. Bwana Sefu ndo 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 baba, ndo. Mwizi hapatikani, mwizi hapatikani.
Hapa jela mwisho liko wapi hapa?
Ngoja ngoja, mwizi hapatikani. Hala mba
Tosha, nendeni.
Nija nija
Atwendi, atwendi.
Hebu wewe tusikizane hapa.
nijapata mwizi, nijapata mwizi. Tunaye hatuna.